Naam, jina langu ni Daktari Isaya Lupogo. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili Chuo Kikuu Mzumbe, lakini mimi pia ni mhariri msaidizi Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania cha LUFAKITA. Nawakaribisha nyote kuungana katika tukio hili la kumbukizi ya profesa wetu Profesa Massamba ambaye ameacha alama kubwa sana katika taaluma ya Kiswahili. Na leo mimi ninaungana na mwenzangu Hassan Hassan, ikiwa ni sehemu hii ya kumbukizi, sisi tunaangazia makala ambayo tumeiandaa, bado haijachapishwa, lakini tumeona tuandae makala kama sehemu ya kumkumbuka mwalimu wetu Profesa Massamba, na makala hii inaitwa Massamba mwanaisimu mwenye hazina fiche katika fasihi. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Massamba wengi tunamjua kama mwanaisimu ambaye ameandika mengi sana katika uga wa isimu, hususan isimu ya lugha ya Kiswahili. Lakini hatujui kwamba Massamba pia ana hazina nyingine ambayo imejificha. Kwa maana ya kujificha katika makala yetu ni kwamba ni kitu ambacho Massamba amekiandika katika uga mwingine wa fasihi ambapo wengi hawajui. Kwa hiyo tunajaribu sasa kuangazia hiyo hazina fiche katika fasihi ni mambo gani hayo. Kwa hiyo mwenzangu Hassan Hassan atatupitisha katika hiyo hazina fiche kwa marefu na mapana. Mimi ninajaribu tu kugusia mambo ambayo wengi sisi tunayajua upande huu ambao Massamba anajulikana sana. Massamba kama ambavyo tunajua yeye alimakinikia sana isimu na alijikita hasa katika nyuga za fonetiki, fonolojia, isimu linganishi, isimu historia, lakini hasa hasa nafikiri wengi sana machapisho yake tumemsoma kwenye fonetiki, fonolojia na historia ya lugha ya Kiswahili. Na chapisho lake la mwisho kabla ya umauti ambalo alichapisha mwaka 2017 linaitwa Historia ya Kiswahili, mtazamo mpya, miaka 100 kabla ya Kristo hadi miaka 200 baada ya Kristo, ambapo ameangazia kwa mapana kabisa swala zima la historia ya lugha, ambapo amejaribu kuchambua nadharia mbalimbali zinazozungumzia historia ya lugha. Lakini Massamba yeye hitimisho lake anasema unapozungumzia swala la historia ya Kiswahili huwezi kutenganisha Kiswahili na historia ya Wabantu na lugha za Kibantu. Hilo ndio ni hitimisho la Massamba. Lakini mpaka umauti unamkuta ameandika vitabu zaidi ya 10 akiwa peke yake na vitabu zaidi ya 10 akishirikiana na wenzake. Kama ambavyo tunajua kuna baadhi ya vitabu vya Massamba ni kama vile wimbo wa taifa. Tunapozungumzia Samakisa na Samikisa, Samakisa kwa maana ya sarufi maumbo ya Kiswahili sanifu na Samikisa sarufi miundo ya Kiswahili sanifu. Lakini kuna vitabu kama Fokisa, nafikiri wengi sana tumeimba sana na fonolojia ya Kiswahili sanifu. Vitabu kama Maendeleo ya Nadharia ya Fonolojia, Misingi ya Fonolojia. Kwenye uwanja wa isimu Massamba amefanya mengi na ambayo wengi tunayajua. Lakini sisi makala yetu inadhamiria sasa kuangazia upande huo mwingine ambao wengi sana hawajui swala kama diwani ya Massamba. Nafikiri wachache tunajua kuhusu diwani ya Massamba, lakini inawezekana sasa hivi nikikwambia diwani ya Massamba hiyo ipo wapi na inauzwa wapi, ni ngumu sana kukipata, kwa sababu wakati tunajiandaa kuandika makala hii, mimi nilifanya jitihada kubwa sana ya kutafuta kitabu hiki na niliwapigia simu watu wengi sana nikiamini nitaweza kupata hiki kitabu, lakini sikubahatika kukipata. Lakini Mungu amesaidia, nimepambana na ndugu yangu Hassan Hassan mpaka tukaipata hiyo hazina fiche. Basi tukaona si vibaya tukaandikia makala. Sasa hazina fiche katika Katika fasihi ya Massamba ipo katika nini? Je, ipo katika diwani tu ya Massamba au kuna mambo mengine ya kifasihi ambayo Massamba aliyaandika, aliyaangazia hatuyajui? Tuungane na Hassan Hassan katika makala hii ambayo sisi tunaiwasilisha katika kumbukizi hii ya Profesa Massamba. Asante sana. Karibu Hassan Hassan.
Asante sana Mwalimu Lupogo. Asante Mwalimu Lupogo kwa kutupitisha katika sehemu ya kwanza ya makala yetu yanayosema Massamba mwanaisimu mwenye hazina fiche katika fasihi. Na huo ni upande mmoja wa shilingi, umetueleza kuhusu wanaisimu wake bingwa huyu ambaye leo tunamfanyia kumbukizi yake. Lakini kwa upande wa pili, huyu Massamba ana hazina fiche katika fasihi, nami napenda nizungumze mawili matatu ambayo mzee wetu ametuachia. Massamba tunamkumbuka katika upande wa fasihi kwa mambo mengi, lakini kwa leo tazungumza mambo makuu mawili, hususan katika swala zima la ushairi wa Kiswahili. Profesa Massamba alikuwa ni mshairi wa nadharia na vitendo. Yaani yeye alifahamu nadharia ya ushairi, lakini pia alikuwa ni mtu wa vitendo, kwa maana amefanya utungaji wa mashairi kwa vitendo. Tunamkumbuka Massamba kunako mwaka 1976 alichapisha diwani yake inayoitwa Diwani ya Massamba. Diwani hii ilikuwa ina jumla ya mashairi 36 na imechapishwa na shirika la uchapishaji la Nelson African Limited jijini Nairobi. Diwani hii kama zilivyo kazi nyingine za fasihi imeangazia mambo mbalimbali yanayohusu jamii, masuala ya kisiasa, kiuchumi, utamaduni na kadhalika. Kwa upande wa kaida, Massamba alikuwa ni mwanamapokeo wa kidhati kabisa. Hii inadhihirisha si tu katika ndani ya mashairi yake, lakini hata kwenye maneno mafupi ya utangulizi wake kurasa wa 5 pale ya Kirumi, Massamba alisema, nami namnukuu, naamini kuwa wale wenye mahaba ya ushairi uimbwao kuwa ni uambiwao kuwa ni wa kimapokeo watafurahi kuona kwamba kitabu hiki kinaunga mkono juhudi zao. Hao sina la zaidi ya kuwaeleza, bali natumai kitabu hiki kitawaliwaza. Diwani hii ya Massamba imetumia miundo changamani. Mtunzi amechanganya miundo yake, katumia mashairi ya tathlitha, mistari mitatu kila ubeti, katika mashairi mbalimbali kama vile shairi la Kuvunda Halina Ubani kurasa 53, Ardhi Mama wa Kila Kitu kurasa 54, na kadhalika. Lakini kuna mashairi yametumia muundo wa tarbia, mistari minne kila ubeti, mfano shairi la Waloleta Muungano kurasa wa 3, Umoja wa Afrika kurasa wa 9. Pia muundo wa takhmisa, mistari mitano kila ubeti ametumia katika mashairi mawili ambayo ni saba saba kamilifu kurasa 59 na Wazazi Msiwahini ukurasa wa 60. Pia diwani imekusanya tungo ambazo zipo katika muundo wa tenzi kama vile Namshukuru Jalia ukurasa wa kwanza, Mpenzi Hupendeki ukurasa wa 15, Bwana na Bibi Harusi ukurasa wa 17, Nimechoka ukurasa wa 27 na kadhalika. Kuhusu lugha, Massamba alifahamu vizuri lugha ya ushairi, alitumia lugha teule yenye kunata na yenye kueleweka kwa wengi. Mtunzi ameweza kuinogesha pia kwa kuirashia viungo adhimu vya lugha kama vile methali, misemo, tamathali za semi na matumizi ya taswira kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo katika diwani hii ukiacha upande huo wa kifani, lakini kimaudhui Massamba ametalii katika vipengele mbalimbali, kwa hususan katika mambo yetu yanayotuhusu. Kazungumzia masuala mazima ya umuhimu wa elimu katika diwani hii. Massamba alifahamu fika kuwa elimu ni kitu muhimu. Yeye mwenyewe aliishi elimu katika maisha yake, kwa maana aliweza kusoma mpaka akafikia ngazi hiyo ya uprofesa na kuwa muhimili mkubwa sana katika taaluma. Katika shairi lake Elimu Haina Kikomo ukurasa 37 anazungumzia swala hili la elimu akituambia kuwa elimu haina kikomo, haina budi tuishikilie. Katika ubeti wa tatu mshairi alisema, kaya unapoachia unaingia shuleni, jama mkifikiria kweli huko ni kazini, hesabuni waingia na kusoma nyingi fani, elimu nawaambieni kwamba haina kikomo.
Alitujulisha hivyo, lakini pia katika swala zima la kusema kweli, Massamba alisisitiza watu waipende kusema kweli kwa sababu kweli humwacha mtu huru. Katika shairi lake lenye kichwa cha habari hicho hicho cha Kweli, ukurasa 21, anasisitiza swala hili na umuhimu wake katika maisha yetu. Shairi hili lilitumia bahari ya Kikwamba. Massamba alifahamu kuna bahari ya Kikwamba ambayo kwa mujibu wa Mitila 2006 anatuambia kuwa bahari hii huwa na neno moja hurudiwa kama kianzio cha kila mshororo katika shairi zima, na lengo lake kubwa ni kusisitiza. Massamba anasema katika shairi hili, kweli shika kila saa hadi unapohitimu, kweli ina manufaa jambo hili tufahamu, kweli kisha kujaa wapendwa na wanadamu, kweli kwako ni imamu kinara wa kila saa. Ukiacha masuala hayo ya kweli, lakini pia swala zima la umuhimu wa kazi na kujiepusha na utegemezi, Massamba alilipazia sauti katika diwani hii ya Massamba. Ameonyesha wazi kuwa yeye kweli ni hazina fiche katika fasihi, mambo aliyafahamu. Katika shairi la Usitumai cha Ndugu ukurasa 24, anatufundisha kutukataza kuhusiana na swala la utegemezi. Shairi hili limejengeka katika ile methali maarufu kuwa mtumai cha ndugu hufa maskini. Massamba anatuambia katika beti zake, mtumai cha nduguye hufa hali maskini, siku mali yake yeye japo ndugu yake nani, hakuna ampataye, wote wanamweka chini. Ujumbe huu shikeni, cha ndugu sitamani. Yeye nduguyo kwa damu, si kwa mali alionayo. Kusema yako vigumu, jambo la hitaji moyo. Pata chako mwadhamu, usingoje cha nduguyo, chako nacho jivunie, cha ndugu sitamani. Katika kueleza hili Massamba ametuambia pia basi tujibidishe kufanya kazi, tuepukane na swala zima la utegemezi. Akatuambia fanya kazi kwa bidii, mali yako na upate. Kazi kwa bidii, mali yako na upate, ukunguni zima zii, mali yako utafute, upate thawabu hii, siache ikupite. Ujumbe huu shikeni, cha ndugu sitamani. Sambamba na hilo pia masuala ya wazazi, kuheshimu wazazi, thamani kwa wazazi. Massamba alisisitiza sana katika diwani yake hii ya Diwani ya Massamba. Anatuambia kuwa katika shairi la Wazazi Msiwahini ukurasa 60 anatuonyesha jinsi mafunzo yakitolewa kwa jamii kuhusiana na thamani ya wazazi. Ameonyesha wazi kuwa wazazi ndio chanzo cha sisi kuwapo, kwa maana kupita wao ndio sisi tumezaliwa. Hivyo ametushauri na kutuhimiza tuwaheshimu, tuwatendee wema, tuwapende, tuwajali na kuwasaidia ili tupate baraka hapa duniani. Katika ubeti wa pili Massamba anatuambia wazazi msiwahini mkazipata laana, heshima zao wapeni, hivyo nao kupendana, muwe mkiwauni kila pakuwezekana, siwatupe majaani, kumbukeni nyie wana, msizikose baraka kwa wazazi kupingana. Hili ni shairi ambalo Massamba marehemu hivi sasa alitumia katika muundo wake wa takhmisa, mistari mitano kila ubeti. Lakini pia swala zima la ulimi, kuchunga ulimi. Massamba kama mwanafasihi alitueleza ulimi ni kiungo kidogo sana kinachoweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo katika jamii zetu tujitahidi sana sisi kuhifadhi ndimi zetu. Mshairi anaonyesha wazi kuwa ulimi ni kiungo ambacho kinahitaji uangalizi mkubwa wakati wa kukitumia. Hivyo tahadhari inatakiwa mno ili tusije tukaponzeka na kuingia matatizoni kwa sababu ya ulimi. Alituambia katika shairi lake hili la Johari za Dunia ambao ni katumia bahari ya utenzi, anatuambia ulimi ni wa kuponza, uachapo kuutunza, ni kwambayo baba tunza tena sana shikilia. Akatuambia, akaendelea kusema ukitumia vizuri basi mtu hupendwa na wengi, na endapo ulimi utautumia vibaya itakuwa ni kinyume chake. Massamba anashadidia hili katika ubeti wa 11 mpaka 14 anaposema watu wote takusifu, kauli ikiwa nadhifu, na uwapo mpujufu wengi watakuchukia. Ulimi wenye nasaha takuweka mwenye raha, utaondosha karaha, amani utavutia. Lakini wenye nazaa utazileta fadhaa, utapatwa na mawaa, mwana wangu nisikia. Huu ni usia ambao Massamba aliutoa kwetu sisi kama jamii ambao tunasoma diwani hii kuhusu kutumia ulimi, ambapo tunafahamu wanafasihi mnakumbuka mambo haya yalipata kusemwa hata na bibi wa Uswahilini, Bi Mwanakupona binti Mshamu, alipokuwa anamuhusia binti yake alipata kusema, pili uwe na adabu na ulimi wa thawabu, uwe mtu mahabubu kula utapoingia, katika utenzi ule maarufu wa Mwanakupona. Kwa maana swala zima la ulimi limetiliwa makini hapo. Lakini pia swala zima la utii na adabu, Massamba alifahamu yanayohimizwa kama miongoni mwa mambo Yanayohimizwa sana katika jamii. Watoto wamekuwa wakihamasishwa na kufunzwa adabu na utii kwa waliowazidi rika. Hili ni jambo ambalo ni la kiujumi. Katika ujumi wa Mwafrika mojawapo ni kuwa utii na adabu ni miongoni mwa mambo yetu. Katika utenzi huo huo wa Johari za Dunia tunaona kuwa anatuambia Massamba, adabu nayo heshima ni la tatu nalisema, kwa yeyote vya lazima kuvikosa ni hatia. Uwapo kwenye kaumu usijifanye kichwa ngumu sana mno, jiheshimu mbele yao nyenyekea. Kiburi si maungwana, nacho sana epukana, wakubwao kushindana ni matata watakia. Kwa hiyo huyo ni Massamba, katalii vipembe vingi sana vya maisha, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kadhalika katika diwani yake hii ya Diwani ya Massamba. Ukiachana na masuala haya kuwa kama ni mwanafasihi kwa upande wa ushairi, kuwa ni mshairi wa kivitendo ameweza kuandika, lakini pia Massamba ni mwananadharia mzuri tu katika ushairi wa Kiswahili. Tunamkumbuka mnamo mwaka 1983 aliweza kuchapisha makala yake inayoitwa Utunzi wa Ushairi wa Kiswahili. Katika makala hiyo katalii mambo mengi sana ikiwemo dhana ya ushairi, ambapo ameweza kukusanya fasili mbalimbali za washairi za wataalamu wa fani hii, wale wa kimapokeo na wa kisasa. Mfano kuna fasili ya Mnyampala mwaka 1970, Shaban Robert mwaka 52, Abdilatif Abdallah mwaka 53, lakini pia wanausasa waliwakilishwa na Kezilahabi mwaka 73 pamoja na Faruk Topan mwaka 73. Baada ya hapo akayaunganisha mawazo yale na kutuonesha kuwa wapi wanaafikiana, wapi wanakutana, wapi wanaachana katika hizi fasili zao. Kama hiyo haitoshi, katika makala hiyo Massamba akatufafanulia kuhusu tanzu za ushairi, akatubainishia tanzu za ushairi, akabainisha pale utanzu kama tumbuizo, utanzu kama nyimbo, tenzi, mashairi na ngonjera. Pia akatalii mitindo ya mashairi mbalimbali, akatuonyesha mitindo pindu, mitindo ya msisitizo, mitindo ya mtiririko na kadhalika. Na kwa upande wa miundo pia kwenye makala haya Massamba ameonyesha muundo wa tarbia, tathlitha, takhmisa na kadhalika. Umbo la shairi hapa alijifunga katika kuelezea vina na mizani. Baada ya hapo akaja katika swala zima la ngonjera akalieleza kwa umahususi wake, ambapo ametuonyesha usuli wake na mustakabali wake hivi sasa jinsi itakavyokuwa. Lakini pia katika mtunzi wa ushairi akaeleza namna ambavyo mtunzi anavyotaka kutunga anatakiwa aweje katika fani, aweje katika maudhui. Hayo yote ni elimu ambayo ya kinadharia ameweza kuitoa. Na mwisho kabisa akaweza kueleza mambo yale ya msingi hususan yanayojitokeza katika mashairi ya kimapokeo, masuala kama ya vina, mizani, msisitizo, mwala, ubeti, kipande na kadhalika. Haya yote ni katika kutuelekeza sisi, na yeye ameyaishi katika muda wake alioishi duniani kwa kutuachia ile hazina ya diwani ya Massamba. Ni wazi kuwa aliyaishi kwa sababu ameandikia na ameyatumia katika maandishi yake. Kwa hiyo huyu kweli kabisa Massamba ni mwanaisimu mwenye hazina fiche katika fasihi. Hivyo basi sisi sote tuliobaki tutie shime, tumwenzi mzee wetu huyu, kama ambavyo nilipata kusema katika shairi langu moja lenye beti 13 ambalo niliomboleza kifo cha mzee wetu huyu. Nilipata kusema: enyi wa bara na pwani, wito na muitikie, Massamba katupa deni kwa mengi mengi memae, lugha kaipanishani na kupandisha hadhie, na huyu ndiye Massamba ni mliliaye mie. Hivyo sote tuenzini, mchangoe usivie, jembe tutie mpini, tudumishe juhudie, jinale liwe usoni, kamwe tusiliachie, na huyu ndiye Massamba ni mliliaye mie. Tukaapo majumbani, ubani tumtilie, tumuombee amani, palopema atulie, nayo siku ya mizani pepo iwe makazie, na huyu ndiye Massamba ni mliliaye mie. Tamati na shusha peni na chini nijikalie, sina furaha hasani, kwa lipi nifurahie? Mola mweke kivulini, Massamba pema akae, na huyu ndiye Massamba ni mliliaye mie. Baada ya hayo machache, ndugu zanguni, tunashukuru sana kwa kutusikiliza.